Wangu niliokuijia hapa. Kwa kweli binti yangu alichoniambia katika moyo wangu wala sijaridhika nacho. Na pia nimempeleka hospitali bila kuniambia mimi. Sikupenda. Kumbuka yule ni mtoto wangu. Moyoni mwangu nasikia uchungu. Nadhani ujumbe utaufikisha kwa dada yako.
Mimi niseme tu kwamba kwanza tunaomba samahani kwa yote. Hayo yaliyotokea ni kama ajali tu, inaweza kumtokea mtu yoyote yule. Kitendo cha kutoka mimba, hakuna mtu ambaye alikuwa anasema kwamba ni kusudi la mtu. Eh? Kwa hiyo ili swala la wewe kutokuambiwa, kusema ukweli ni swala siwezi kujitoa. Tunaomba mimi, dada yangu na familia yetu wote. Wacha tu nikuombe samahani kwenye hili. Sio unaelewa?
Lakini ujumbe nifikishie.
Ujumbe unafika mamangu, yaani ujumbe unafika wala hamna shida. Kwa haya maji yalishamwagika. Eh? Huwezi kuyazoa. Hapa ni kwenda kisimani na kuyachota mapya mamangu. Tuanze upya. Haya ni swala tu kukuomba samahani. Naomba unielewe. Ujumbe mimi kwa dada yangu naufikisha.
Sawa, mimi naenda.
Dada, subiri basi hata chakula.
Nimeshiba.
Mimi naondoka zangu nyumbani. Maana ule mji mimi umenishinda. Tena umenishinda kabisa.
Kwa hiyo wewe ulivyo unavyoondoka unabeba na mwanao mgongoni, kwa sababu piga hesabu hapa hapa kwangu yule mtoto wa mwenzetu kachukuliwa hapa, wale wamechukua mtoto wao. Sawa, wako sahihi, ni jibu lao.
Wewe baki.
Si ndio? Haya, na wewe unayotaka kuondoka sasa hivi.
Ule mji ambaye ile nyumba mnaokaa ile imenishinda. Mwenye mji wake kashaondoka. Vituko kila siku. Mara zitoke mimba. Watu wameondoka wamefariki. Kwa hiyo na mimi ndugu yangu hapa naondoka. Maana hata sijui misukosuko leo ambayo ilikuwa ndani ya nyumba sielewi ndugu yangu. Leo mimi bado nikang'ang'ania pale pale hapa. Yamenishiba. Tena amenifika. Mdogo wangu mimi naondoka.
Kwa suluhu na wewe unakosea sana dada. Wewe mwanao unambeba mgongoni au mtoto ndio unamwacha peke yake pale?
Yule mtoto mji wake ule. Na mimi naondoka kwetu kwenye mji wetu. Hivi mdogo wangu, ile misukosuko ambayo inapata mle ndani ya ile nyumba. Mara watu wacheke. Watu wanapiga kelele. Mimba za watu zinatoka. Alafu yote shtumu inakuja kwangu mimi. Mdogo wangu unaona yako sahihi kabisa. Alafu na
Leo hii nilipokuwa nakwambia dada, haya sio maisha ya kawaida. Dada, hebu hangaika. Dada wanafanya hivi, wanaingilia hapa, wanatokea pale, kinakuwa hivi. Ukanionaje? Nyumba hii ulinipa majibu gani? Tulikuwa hapa kwa uwani, wala hatukuwa chumbani kusema tunamleta mtu. Tulikuwa kwenye uwanja huu, ningekuwa na kamera huu, nimeweka sijui CCTV kamera sijui kitu gani, vina sauti vingi sasa hivi ningewasha nikakwambia hapa. Tulikuwa tumekaa eneo hili na tumeongea. Na ukanikatalia siendi popote. Kabla mambo hayajawa makubwa. Kipindi tu nyau tu sijui anacheka, sijui ana nyau analilia ubwabwa. Nyumba hii sasa hivi sasa ishakaa hapa.
Aswa tena yamenifika.
Sasa unaondoka. Ndio muona dawa.
Yaani yamenifika. Tena yameniumiza nafsi yangu. Alafu bado nang'ang'ania niendelee kukaa pale pale, hata sijui ile tatizo litaisha lini na wala litaishaje.
Lakini nilikwambia kichwa Mungu sasa ingia. Au ushagombana na Katanga wewe? Eh? Wewe ulikotoka kwa nyumbani umetoka sawa kabisa.
Nakwambia ndugu yangu. Yangu ndo hayo. Ndugu wangu nimekuja hapa mimi nimekuja kuaga pale kwa yeye.
Kutokana na mambo yanayoendelea pale nyumbani, mimi nimeona bora niuze tu. Niuze ile nyumba ili niangalie mambo mengine. Nataka kuuza ile nyumba.
Haya kweli majanga mwanangu. Uuze pale. Unauza kwa kipi? Kwa shida gani inasababisha wewe mpaka unauza pale kwako?
Hata kama ni wewe unafikiri ningefanyaje? Hebu angalia mambo mangapi yametokea pale nyumbani. Nimepoteza mdogo wangu, nimepoteza damu yangu, nimempoteza baba. Hivi moyo wa kubaki, moyo wa kuendelea kubaki pale mimi nautolea wapi ama naupatia wapi?
Kwa hiyo hiyo ndio dawa. Hiyo ndio solution ya wewe mpaka hapo ufikirie pale upauze. Unajitia umaskini. Hebu fikiria, fikiria, fikiria mara hizi, fikiria mara mbili. Ili swala unaitoa kichwani mwako, unaitoa moyoni au usoni tu hapo una tamaa.
Mdogo sio kudhalilika. Kwa nafikiri mimi mwenyewe napenda kusema niende nikaiuze ile nyumba. Hamna, ila kutokana na yale matatizo ambayo yanaendelea kutokea pale nyumbani. Au wewe mdogo unafurahia yale ambayo yanaendelea kutokea?
Sawa, pale kuna matatizo, njoo kae hapa kwangu. Ili utafute dawa.
Baba.
Sikia nikwambie, pale kutafuta solution pale tunapafanyaje? Kama ni dua, kama ni nini, lakini sio kwamba unauza.
Kama ni upweke wewe njoo ukae hapa kwangu, kwa sababu mamako ndiye sawa ameondoka leo. Mamako ameenda kwao, wewe pale ndo kwako. Tena wewe sio kwenu, pale kwako. Sasa hivi wewe ndio baba wa nyumba ile. Unaondoka unamwachia nani mji?
Hilo bado sio solution. Mimi kitu pekee ambacho nimefikiria ni bora kuuza tu na nikatafute maisha na sehemu nyingine. Kwa kweli siwezi kuendelea kuvumilia kubaki pale. Nimepoteza kila kitu katika maisha yangu kwa sababu ya nyumba ile.
Sasa mama yako alikuja hapa nikiamini kwamba anahitaji ushauri kutoka kwangu. Kumbe ashalipanga lake. Na wewe ni hivyo hivyo, alikadhalika. Kumbe umeshapanga. Sasa sikiliza, nakupa muda. Fikiria mara mbili ili swala unalotaka kujifanya. Huu umaskini unataka kujitia wewe. Sijui unanielewa vizuri. Maana unaona hunielewi. Humu ndani mimi nimeshaandaa chakula hapa. Twende tukale. Nakuletea hapa chakula chako.
Mama mdogo, mimi sisumbue kuniletea chakula, mimi sina hiyo appetite ya kula kabisa.